Nilishindwa kukwambia mchana mbele ya Duma, ila sasa hivi nataka nikwambie.
Niambie.
Duma anasema mwelewi shangazi anavyoingia humu ndani, ila mimi najua kwa
Mimi najua.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Kuna shida imetokea kidogo hapa.
Tatizo gani?
Doreen amekohoa damu.
Damu? Ilikuwaje?
Tuko tumekaa hapa tunakula matunda, tunapiga stori zetu. Mara ghafla namuona anakohoa, anatapika damu.
Au alipaliwa nini?
Huenda, lakini sina uhakika sana.
Mama, tunapaswa tumpeleke hospitali. Kukaa naye humu ndani tatizo linaweza likazidi, alafu tusijue tunaanzia wapi.
Usijali, kwa sasa amepumzika na anaendelea vizuri. Tusimwamshe tukamsumbua kumpeleka hospitali. Hebu tumwangalie mpaka kesho, atakuwa katika hali gani.
Sawa.
Nifanye nini ili unielewe Dwanas? Ina maana vituko vyote ninavyokufanyia huoni, hujiongezi mpaka niseme nina hamna wewe.
Wewe nimeshakwambia mimi siko sawa, una shida gani? Nimekwambia mimi siko sawa. Ukianza kuleta masuala yako ya ngono wewe unataka unipasue kichwa changu. Sitaki hivyo vituko vyako.
Basi nikupe kidogo uichape.
Hivi kichwa chako iko hakielewi ninachokizungumza? Nimekwambia hivi, Mimi sijisikii kufanya jambo lolote leo. Siko sawa, hebu elewa tu. Siwezi kufanya jambo lolote.
Sasa mimi nikuelewe vipi? Unasema nikwambie, nikikwambia unasema tena hauko sawa. Kwa hiyo ndo umeamua kukaa kimya? Eti umekuwa bubu.
Sasa wewe umeshindwa kunielewa, si ndio? Haya, nyanyuka. Nyanyuka uondoke bwana. Nenda katafuta watu huko kafanyie vituko. Mimi nimekwambia siko sawa, wewe bado unaendelea kulazimisha kufanya ngono. Kwa nini? Ah, toka hapa.
Kwa hiyo ndo umeamua kunifukuza?
Nilidhani kawaida mwanzoni, kumbe mapenzi ndiyo yangu shida.
Halo dada. Dada yangu wewe, tangu mwaka gani umeanza kuwa mtu wa vijembe? Sipo sasa hivi, mimi nishachoka, taongea siku nyingine.
Niambie, maana wewe ukijaga hapa lazima uwe na jambo jipya linalokusibu. Haya, nini shida?
Yaani wewe acha tu, wanaume ni watu wa ovyo sana.
Umejua leo? Umechelewa sana kujua. Niambie, nini shida?
Eti nimeenda kwa Dranas, hataki kulala na mimi, kisa ana mawazo.
Sasa kulala na mawazo vinaingiliana vipi hapo?
Wewe hujanielewa. Yaani hataki tufanye mapenzi, kisa ana stress.
Hao ndo wanaume wa sasa. Wanasusa, wanalinga na bado wanataka wabembelezwe.
Wewe mwache aendelee hivyo hivyo, mimi nitampelekea mwingine akaichape.
Sawa, wanasema hivi, ukisusa wenzio wala, we mpelekee huyo anaitaka akaichape. Mpaka ichoke.
Unajisikiaje Doreen?
Nipo sawa mama.
Kuna chochote kinachokusumbua au una maumivu yoyote tukupeleke hospitali?
Hapana, ila tu mimi nilikuwa naomba nirudi nyumbani, maana siwezi kufia hapa kisa napambania ndoa.
Maneno gani hayo Doreen?
Mama, kitu nachokipitia na kukiona nakijua mimi mwenyewe. Siwezi kuvumilia. Naomba tu niruhusu nirudi nyumbani kwetu.
Lakini mbona ghafla hivyo?
Naam. Hem, tuachane na hayo kwanza. Huyu kijana tutakwenda kumtembea lini? Maana ana wakati mgumu. Ah, dada hawezi kujua bana, labda umwambie wewe. Isipokuwa tu ni kwamba mimi ndani ya siku mbili tatu nitakueleza nafasi yangu iko vipi. Sawa sawa. Haya, usiku mwema bwana shemeji.
Mhm.
Ah, umenishtua. Unajua ushaanza mechi zao kama ya umi. Si wengine na roho ndogo bana.
Ulikuwa unaongea na nani?
Mimi. Mimi sijaongea na mtu.
Kwa kaka unanichukulia mimi ni mpumbavu? Unanichukulia mimi ni mjinga?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Hivi wewe ni mtu wa kunigeuka kweli? Kwa nini unanigeuka kaka? Unanichukuliaje na kuuliza? Hivi kaka wewe mbona ni mnafiki? Kwa nini kaka ni mnafiki? Sio wewe ni mtu wa kunigeuka mimi. Okay. Unanichukuliaje?
Ya, ushafika. Ya, hapo hapo. Fungua mlango. Ya. You good?
Yes, I'm good.
You look nice.
Thank you.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua.
Teseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time.